Kikubwa sana, ila kwa dua zenu na maandalizi ambayo nimejiandaa na imani nitafanya vizuri na kibarua kitakuwa chepesi. Hivyo basi tunataka kuambia Watanzania, mwaka jana tulipotea, lakini safari hii sidhani kama tutapotea. Watusapoti siku ya tarehe 25 waje kwa wingi kuangalia Tony Rashid anafanya nini, na wale ambao wako mbali pia wanaweza wakalipia ving'amuzi vyao vya Azam ili waweze kuangalia hiyo fight itakuwepo live. Niko vizuri na maandalizi yangu yako vizuri, na nashukuru kwa wale wote ambao wamenisapoti kwa namna moja ama nyingine. Nachotaka tu kuambia safari hii tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri sana zaidi ya mwaka jana. Asanteni. Kitu ambacho kiliniangusha mechi iliyopita, nafikiri kuna maelekezo kidogo na misunderstanding ambazo zilikuwepo kati ya mimi na kona yangu. Kuna mambo ambayo yalikuwepo yameingiliana, yani ile shamla shamla tuseme ya raundi zote ambazo tulikuwa tukiongoza. Kwa hiyo kuna maelekezo sikuyashika vizuri. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilifanya tukapotea. Lakini tumeangalia na tumesahihisha, nafikiri safari hii tutafanya vizuri. Ni pambano la kwenda kulipa kisasi, lakini vile vile ni pambano la kurekebisha makosa, kwa sababu tunajifunza kupitia makosa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeshavifanyia kazi, nafikiri tunaenda kulipa kisasi safari hii.
Karibu.
Kitu cha kwanza, mimi siamini katika ushirikina, naamini kitu katika mazoezi. Na kuhusu swala la kuongelea kusema kwamba walikuwa wanatumia nini, hilo siwezi mimi nikaongelea, kwa sababu mimi kazi yangu ilikuwa ni kupigana pale, sio kuangalia kule nje wanafanya nini. Labda anaweza akamwachia kocha wangu akaliongelea hilo pia.
Kwenye interview ulizungumzia hicho baada ya kumalizika kwa pambano, ulikiri kabisa kwamba kulikuwa na vitu vilikuwa vinafanyika.
Hilo ningemwachia kocha wangu alizungumzie.
Labda nimsaidie kidogo, hilo ni swala kidogo linakuwa liko technical kwamba sio la kishirikina, ni kwamba ni vitu ambavyo vinatumika vya hospitali kabisa vya kisayansi, sio kishirikina. Ni kwamba iko hivi, mnavyokuwa mnacheza mikanda mikubwa kama ule ABU au WBC tunaoita kwa jina lingine, kunakuwa katika kila kona kunakuwa kuna wale wasaidizi na huku kuna wasaidizi pia, kunakuwa kuna wale mainspector wa ule mkanda husika. Nadhani utanisaidia kama niko sahihi eh? Kunakuwa kuna watu wale wa ABU wanateuliwa, mmoja anakaa kona ya huku, mwingine anakaa kona ya kule, ili kuangalia, kwa sababu katika boxing professional vitu vinavyopaswa kutumika pale vinajulikana kwamba kunakuwa kuna mafuta, labda kuna maji, lakini hata zile pamba pamba zote zinatoka kwa daktari kama wewe utakuwa umeumia. So siku ile kuna baadhi ya watu walikuja kusema kwamba kwenye kona kuna vitu vinatumika, sio vya kichawi, hapana. Kuna dawa ambayo wewe unadhani kuna dawa hata mafua ambayo unaweza ukaweka puani ukavuta na mafua yakakaa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna dawa watu walikuwa wanaamini kwamba zilikuwa zinamsisimua BONGANI, lakini tuligundua baadaye, tukutaka kuliongelea kwa sababu ile tu kwamba sisi hatukuwa aware katika kuweka wasimamizi wa mkanda husika, ambapo kama safari hii yale makosa hayatokuwepo, maji yanayoenda kutumia bondia pamoja na mafuta yake yatakuwa yanaangaliwa. Nimecheza taito nyingi za kimataifa duniani, nimeshiriki sehemu nyingi sana, kwamba hata yale mafuta unayotoa kutaka kumpaka bondia wako, yule mkaguzi wa kwenye kona kwanza anayaangalia, maji pia anayaangalia, ndo anasema mpe. Kwa hiyo sisi hatukufanya lile, ndio tulipokuwa tumekosea hapo, lakini safari hii tumerekebisha, tumefanyia kazi hivyo vitu na nadhani vitakuwa vizuri. Karibu Bwana Ibrahim.
Mimi naomba nirudie hapo hapo. Nakumbuka siku zilizopita ukaniambia kuna issue ya
Sasa hivi tunafanya, na ndio maana tumeongea hata na nani tuseme idara ambayo itasimamia hii mikanda kwamba safari hii katika kona zote kutakuwa kuna wakaguzi wa kukagua kwamba nini kinatumika katika kumhudumia bondia. Kwa hiyo dope tutafanya. Tunamsubiri mwenzetu kwa sababu dope haiwezi kafanya akiwa mtu mmoja peke yake, watakuwa hawajui nini inafanyika. Mungu akijalia uhai inshallah, BONGANI Mahlangu anashuka leo saa 9 usiku na ndege ya Ethiopia ambayo watatoka Afrika Kusini, nadhani itakuwa mchana kwenye saa 8 8, watapitia Addis Ababa Bole, then watabodi pale kuja moja kwa moja Dar es Salaam Julius Nyerere. Kwa hiyo tutampokea usiku huu wa leo. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia tutafanya vipimo kwa mabondia wote wawili ambao wanacheza hilo pambano. Kipimo ni gharama kubwa sana, lakini tutakifanya kwa ajili ya kuepusha zile lapsha lapsha tena. Nadhani iko hivyo, hakuna kilichoharibika, mambo yote yako vizuri, madaktari wapo. Kwa hiyo hilo jambo tutalipitia na tutalipatia majibu yake, yatakuwa mazuri.
Pambano hili litakapofanyika kutakuwa hakuna tena vuta nikuvute, na mtaona kazi itakayofanyika. Asante.
Idadi ya mapambano ya utangulizi malizia.
Ya, idadi ya mapambano ya utangulizi nadhani yapo kama 10. Kutakuwa kuna mapambano 9 ambapo kuna champion Nasibu Ramadhani naye atapigana, yupo hapa Nasibu Ramadhani. Kutakuwa kuna mapambano mengine mengi ambapo baadaye nitawaandikia orodha yake nitawagea, lakini yote yatakuwa ni mapambano ambayo yana ladha, zitakuwa dabi za miji tofauti tofauti, na kutakuwa tuna mabondia kutoka Tanga, pia tutakuwa tuna mabondia kutoka sehemu nje kabisa ya Dar es Salaam watakuja kupambana. Kwa hiyo nadhani mapambano yapo karibia 11. Kwa hiyo watu njooni mje kuona kilo ndogo zinapopigana zinakuwa zinaleta sana ladha. Kwa hiyo njooni mje kuona ngumi zinapigwanaje, karibuni sana. Raundi za Tony Rashid na Bongani Malangu siku zote mkanda mkubwa una raundi 12. Hakuna raundi ngapi ngapi, ni 12 kwa mkanda mkubwa kama ABU, yani African Boxing Union. Kwa hiyo hawa watachuana raundi 12 kati ya yeye na Bongani. Tunawakaribisha na nyinyi waandishi, msikae mbali, njooni mje kuona nini kinatokea ili muone boxing sasa hivi inapokwenda na ilipofikia. Karibuni sana. Pia tunawashukuru pia wadhamini wetu Azam TV kwa kuliwezesha hili pambano kutokea tena. So kwa watu ambao wako Dar es Salaam tunawakaribisha pale Mlimani waje kuona nini kinafanyika. Pia watu ambao wataona ni uvivu kufika, basi watanunua ving'amuzi ambao hawana, ambao pia watakuwa hawajalipia ving'amuzi vyao vya Azam, basi wavilipie ili waje kuona au waone kwenye kupitia TV zao nini kinafanyika siku ya Ijumaa ndani ya Ubungo Plaza pale. Karibuni.
Swali langu kwako, kwanza nimeuliza pale, amesema.
Asante, asante sana kwamba boxing ni tunazungumzia kitengo fulani kikubwa sana. Ndio maana ukimsikia mtu anaenda kusoma anataka awe mwalimu wa boxing au aweje, degree yake si chini ya miaka 4 kama daktari. Sasa sisi kama kona ya Tony Rashid pale tulikuwa tuna maelekezo yetu ambayo tulikuwa tunampatia bondia, lakini siku zote huwa unatoa maelekezo kutokana na bondia anavyocheza na mpinzani anavyocheza. Niwakumbushe tena, ndio maana katika mapambano makubwa sana ya wenzetu huko nje kuna kuwaga kuna wasaidizi karibia 4 au 5 katika kona hii moja. Ina maana mwingine huwa anaangalia yule mpinzani anacheza vipi na anatembea vipi, mwingine anamwangalia bondia wenu hapigi ngumi gani, mwingine anaangalia tu yule bondia sasa hivi anatakiwa apigweje. Ndio kinachotokeaga pale. So siku ile baada ya kufika raundi ya 8 tulivyoona ile fight jinsi ilivyo, nilimwambia bondia wangu, nikamwambia kwamba hii fight inavyokwenda iko hivi hivi, nikamchambulia tu vizuri, nikamuelekeza. Kingine kikubwa zaidi tu labda nirudie tena kwamba labda siku ile, kwa sababu unajua watu wanavyocheza boxing pia kiutaratibu inatakiwa kidogo watu wakae mbali na ring, unaona, kwa ajili ya kuepusha yale makelele mengi kuwafikia mabondia. Tony kipindi kile ile mechi alikuwa amecheza vizuri na alikuwa ameshaamini kwamba tayari ameshamaliza. Lakini dakika ya mwisho pale ulipotokea uzembe wa aina ile, yule bwana akaitumia ile nafasi, kwa sababu tukimzungumzia Bongani Malangu ni bondia mkubwa sana, ameanza mechi mwaka 80 na Tony Rashid hajazaliwa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nampa kwanza big up bondia wangu, alicheza vizuri na amejitahidi sana, ndio maana nikaomba tena ile mechi nione nini ambacho kitatokea. So hilo nani lako lilokuja nalo nimelielewa vizuri, ila bondia tulimuelekeza, sema yeye alikuwa anabadilishwa na makelele ya washabiki, iko hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio maana amekiri kwamba ameona na amejifunza, akasema kwamba kuna maelekezo nilikuwa napata kona, mimi nikiingia ndani na yafanyaje na yabwaga. Karibu Ndokeji.
Na swali fupi kwa Tony. Tony, ile pambano ambalo unapoteza ile Bongani alionekana kuna kitu anakuwa.
Maelekezo aliyokuwa ananielekeza siku ile baada ya kumaliza fight, aliniambia yeye kaanza kucheza amacha kitu kama 1990 hivi au 80, kipindi ambacho mimi hata sijazaliwa. Kwa hiyo ana experience kubwa sana ya ngumi. Na kitu kingine aliniambia nilifocus sana kwenye ile cutting yake ambayo alikuwa ameipata. Kwa hiyo kuna ngumi zingine nilikuwa sijapiga kwa sababu nilifocus kwenye cutting, so sikupiga tumbo. Nafikiri ni opportunity pia kwa sababu alinielekeza, nimejifunza kitu na bado nakuwa kwenye ngumi. Na mechi kama 17 10 na ngapi, Bado nakuwa, kwa hiyo bado nazidi kujifunza vitu vingi. Natarajia nitafanya vizuri sana zaidi ya mwaka jana. Nashukuru.
Swali lako zuri sana, yani la kiufundi, kama naona unajua ngumi. Unajua jua ngumi? Sawa, asante. Sasa kwamba yule bwana kweli alikuwa anakimbia sana zile raundi zote, kwa sababu katika boxing professional ngumi moja inaweza ikabadilisha matokeo muda wowote. Ngumi hii moja, aidha ipigwe raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya mwisho, inaweza ikabadilisha mchezo mzima wa ngumi. Yule bwana kweli alikuwa anakimbia, anaenda huku anarudi huku, lakini kama tunakuwa tuko sahihi katika uangaliaji wa ile boxing kwamba dogo alikuwa amemkamata sehemu nyingi sana yule bwana, na ndio maana alikuwa hataki kusimama na kupigana. Ila raundi ya mwisho yule bwana baada, kwa sababu nakumbuka yule kocha yake alikuwa anaongea Kizulu, mashallah kidogo Kizulu najua jua, nilikuwa namsikia jinsi alivyokuwa anamuelekeza yule bwana kwamba alikuwa hataki bana kwenye kona, yule jamaa anapiga kelele suga suga suga, yani atoke atoke. Ndio maana yule bwana alikuwa anaona anatoka anakimbia anaenda mbali sana. Kwa hiyo nguvu ya Tony yule bwana anaijua. Na kila kitu ambacho Tony alikuwa akitaka kumfanya yule bwana alikuwa anatoka, kwa sababu alikuwa anajua huyu ni bondia mkali na ana madhara. Tunaamini sana kwa mabondia ambao wana madhara kwamba muda wote anaweza akabadilisha mchezo. Tony ni bondia mzuri na muda wote anaweza akabadilisha mchezo saa yoyote na matokeo yoyote akatokea. Yule bwana alikuwa anakimbia kwa ajili, hakujua kwamba mimi nitakimbia raundi ya mwisho nikashinda kistaili, hapana. Japokuwa aliwaambia waandishi wa habari kwamba yeye ni profesa, alikuwa anasubiri raundi ya mwisho acheze. Yale ni maneno tu ya kujinadi ya kiboksa ya biashara. Sisi raundi hii hapa tumefanyia kazi kwanza ukimbiaji wake, na pia kama mlikuwa mnamwangalia vizuri yule akipigwa panchi ilikuwa ikimnasa anawahi kushika. Tumefanyia kazi pia kile kitu, tumefanyia kazi ngumi zake. Yule hana ngumi kali zaidi ya ngumi za pembeni na one two za kutokea mbele hapa za moja kwa moja. Ile hapa kati baada yeye kushambulia kumuona Tony tayari ameshatoka kwenye mchezo kama amelewa, ndo alipiga ile hapa kati, lakini sio kwamba kusema muda wote alikuwa na hanti kupiga ile hapa kati. Kwa hiyo vitu vingi tumevifanyia kazi, tumejua jinsi ya kutembea naye katika ulingo. Akikimbia hivi tutajua tunamkatia lingi, tunamkalia vipi. Na sasa hivi Tony hatokuja kama mlivyomzoea, anacheza miguu yote. Yaani sasa hivi anacheza miguu yote kama Terence Crawford. Yule akija huku anakanyagiwa mguu wa kulia, akibadilika huku anakanyagiwa kushoto. Kwa hiyo ni waahidi tu mimi, raundi za BONGANI sasa hivi zinaweza zikawa 4.
Shukrani sana mwalimu huyo alikuwa ni